Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu kutoka flyover mita 50 katikati ya TLM na Jewel Complex. Utakuwa umefika Jesus Winner. Jumanne na Jumatano tunakuwa na wakati mzuri wa huduma, na tena nimekuwa nikiombea familia ambazo zililaniwe ndio zikaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuja na unaenda kuona mkono wa Bwana na Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambaye mtumishi wa Mungu Apostle James Kiongo amehubiri, na hii neno linaenda kukubariki na kukuinua katika jina la Yesu Kristo.
Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Ufunuo 2, Ufunuo 2, Ufunuo 2. Biblia inasema hivi: kwa malaika wa kanisa la Smyrna andika hivi, mimi niliye wa kwanza na wa mwisho, ambaye nilikufa na kuishi na kuishi tena, nasema hivi, najua tabu zako, najua pia umaskini wako. Salimia jirani yako, mwambie Bwana anakujua. Gusa jirani yako, mwambie anajua.
Anajua.
Mwambie anajua.
Anajua.
Mwambie anajua.
Anajua.
Hata leo hauna fare.
Yes.
Mwambie anajua.
Anajua.
Anajua shida yako.
Anajua.
Anajua tabu yako.
Anajua.
Anajua mawazo yako.
Anajua.
Anajua mafikira yako.
Anajua.
Anajua wewe.
Anajua.
Anajua maisha yako.
Anajua.
Anajua umasikini yako.
Yes.
Anajua una chochote.
Anajua.
Anajua mulirogwa.
Anajua.
Anajua mulilaaniwa.
Anajua.
Anajua muliharibiwa.
Anajua.
Anajua ya kwamba hamubarikiwi.
Anajua. Yes.
Anajua.
Anajua.
Yeah.
Hey.
Ndumuire.
Anajua.
Mwambie na lugha yako.
Anajua.
Mwire nioe.
Anajua.
Nioe thĩna waku. Anajua shida yako. Muguse.
Hey.
Mwambie anajua.
Anajua.
Unataka kubarikiwa.
Anajua.
Anajua unataka kazi.
Anajua.
Anajua unataka biashara.
Anajua.
Anajua ulilaaniwa.
Anajua. Anajua.
Anajua.
Hata hujalala.
Ndio.
Umelala ukifikiria.
Anajua.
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 Anajua ya kwamba hamuna chochote.
Anajua. Anajua.
Anajua.
Anajua.
Anajua haujasoma.
Anajua.
Anajua shida yako.
Anajua.
Anajua umasikini yako.
Anajua.
Anajua mfuko yako.
Anajua.
Anajua kibeti yako.
Anajua. Anajua.
Anajua mpaka ndani.
Anajua. Anajua.
Mpaka ndani.
Anajua.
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 Hey.
Hey.
Nioe. Hata wale wanakurogaga.
Nĩguo.
Anajua.
Anajua.
Anajua shida yako.
Anajua.
Hey. Anajua umasikini yako.
Anajua. Anajua.
Anajua.
Anajua.
Sikia, mimi niliye wa kwanza na wa mwisho, ambaye nilikufa na kuishi tena, nasema hivi, najua tabu zako, najua pia umasikini wako, ingawaje wewe ni tajiri, ingawaje
Ndio.
wewe ni tajiri, lakini haujui.
Yes. Oh.
Mwambie haujui. Gusa jirani yako, mwambie anajua shida yako, ambaye alikufa na akafufuka, anajua shida yako, ambaye alikufa na anaishi, anajua shida yako, anajua tabu yako, anajua umasikini wako, ingawaje wewe ni tajiri, ingawaje,
Ndio. Anajua shida. Ambaye alikufa na akafufuka. Anajua shida yako. Anajua. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
ingawaje wewe ni tajiri.
Oh yes.
Najua kashifa walizokufanyia wale wanajiita Wayahudi, lakini si Wayahudi kwa kweli, bali ni kundi ya shetani. Anajua, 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 anajua shida yako, anajua tabu yako, Anajua umasikini wako, anajua ufukara wako, anajua yale unapitia, anajua shida zako zote, anajua.
Anajua. Anajua. Ndio. Anajua. Anajua. Yes. Ndio. Anajua.
Biblia inasema ingawaje kuna watu wanajiita Wayahudi, lakini sio Wayahudi, ni kundi ya shetani.
Ndio. Yes. Yes.
Nasema siku ya leo, kundi yote ya shetani ambayo imezuia ubarikiwe, siku ya leo iondoke.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kundi ya shetani nasema haina nafasi ndani ya maisha yako.
Yes. Haina nafasi. Ndio.
Kundi ya shetani ambayo wanakuvuka, ambayo wanazuia wewe ubarikiwe, wewe uinuliwe.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kundi ya shetani ambayo inaongea inasema utaendelea, nasema leo Mungu wako anakujua, Yesu anakujua, anajua shida yako, anajua tabu yako, na anajua wala wanazuia wewe ubarikiwe, wala wanazuia baraka yako ikuje.
Yes. Ndio. Yes. Leo. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema leo kundi yote ya shetani iondoke ndani ya maisha yako.
Leo. Yes. Iondoke. Ndio.
Kundi ya shetani nasema iondoke.
Yes.
Wala wanazuia ubarikiwe, wala wanazuia wewe uinuliwe, wala wanasema hautainuka, nasema leo kundi ya shetani haina uwezo na haina nguvu ndani ya maisha yako.
Iondoke. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Leo. Yes. Haina Yes. Ndio.
Nasema leo, nasema leo kundi yote ya waganga, ya washawi haina uwezo.
Leo. Leo. Ndio. Ndio. Yes. Haina Ndio.
Wale wote wanajiita Wakristo sio Wakristo, ni kundi ya shetani.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nasema leo iondoke ndani ya maisha yako, iondoke ndani ya maisha yako.
Leo. Iondoke. Yes. Iondoke. Iondoke.
Turuke Ufunuo 3:7. 7 inasema hivi, mimi pale amesema mimi niliye wa kwanza na wa mwisho ambaye nilikufa na kuishi. Na sasa anasema ya kwamba mimi niliye mtakatifu wa kweli ambaye ufungua na hakuna awezaye kufunga, ufuga na hakuna awezaye kufungua. Najua mambo yako yote. Sasa nimefungua mbele yako mlango ambaye hakuna mtu awezaye kuvuka. Najua kwamba ingawa huna nguvu sana, hata hivyo umetii neno langu. Ninajua shida yako, ninajua tabu yako, ninajua unataka kazi, ninajua unataka biashara, ninajua unataka ndoa, ninajua unataka mzee, ninajua unataka bibi, ninajua unataka kwenda ng'ambo, ninajua unataka visa, ninajua unataka nyumba, ninajua unataka shamba, ninajua unataka kubarikiwa. Kundi ya shetani haina uwezo ndani ya maisha yako. Kundi ya shetani haitaokea juu ya maisha yako. Tunafunga leo, tunafunga leo walioturoga, waliotulaani, tunafunga mipango yao. Haina uwezo, haina uwezo, haina uwezo. Biblia inasema aliye na ufunguo wa kufunga akifunga, hakuna wa kufungua. Nasema leo mashida yote tunaifunga, shida yote tunaifunga, laana yote tunaifunga, tunaifunga, tunaifunga. Nasema leo tukiifunga, tukiifunga, tunachukua funguo ya Jehova aliyekufa na anaishi, aliyekufa na anaishi. Nasema leo hayuko kaburini, yuko hai. Yesu wetu wako hai. Yesu wetu ni mshindi wa washindi, atakushindania maisha yako. Nasema leo Yesu ameona Masikini, na anasema siku ya leo kwa malaika wa Jesus Winner, kwa malaika wa Jesus Winner, nasema leo kwa ufunguo, kwa mamlaka niliyopewa kama mhuduma wa Jesus Winner, nasema leo kuna funguo ya kufungua baraka yako. My God, my Father, kuna funguo ya kufungua baraka yako, kuna funguo ya kufungua kazi yako. Nasema leo Yesu ashuke na ufunguo wake, aliye na uwezo, aliye na nguvu ya kuvuka na kufungua. Nasema leo waliofunga ni wanadamu, waliofunga ni kundi ya shetani. Nasema leo Mungu wetu anashuka ndani ya maisha yako. Haijalishi ulizaliwa ukiwa wa baraka, lakini kuna watu wanajiita Wayahudi, ni kundi ya shetani, wamevuka njia zako, wamevuka baraka yako. Nasema leo kuna ufunguo wa kufungua baraka yako, kuna ufunguo wa kufungua kila unahitaji ndani ya maisha yako. My Father, nasema leo fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa, fungua sasa, fungua leo. Nasema leo kazi ya shetani inaondoka, kundi ya shetani inaondoka. Biblia inasema kwa malaika, ninajua shida yako, ninajua shida yako, ninajua umasikini wako, ninajua, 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 ninajua unahitaji kubarikiwa. Siku ya leo ninafungulisha baraka yako, ninafungulisha kazi yako, ninafungulisha afya yako. Nasema leo, Biblia inasema anajua shida yako, anajua mapepo inakupiga, mapepo iondoke. Anajua uko na ukimwi, ukimwi iondoke. Anajua uko na kansa, kansa iondoke. Anajua uko na asima, asima iondoke. Anajua, anajua uko na sukari, sukari iondoke. Anajua uko na tuma, tuma ing'oke na iende. Anajua mzee wako alishukuriwa, leo anarudi. Nasema leo anajua, anajua, ninajua, nejue uria magwekire, ninajua kila walifanya, ndio wewe uishi na shida, ndio wewe uishi na umasikini. Sikia, najua kwamba ingawa huna nguvu sana, hata hivyo umelitii neno langu, wala hukulikana jina langu. Sikiliza, nitawapeleka kwako watu wa kundi lake shetani, ambayo wanajiita Wayahudi, ambao husema kuwa ni Wayahudi, kumbe sio, ila wanasema uongo. Naam, nitawapeleka kwako na kuwafanya wapige magoti mbele yako. Hey!
Yes.
Yeah! Amesema Nitalete watu wa kundi la shetani wakuje wapige magoti mbele yako.
Ndio. Yes.
Sikia, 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 sikia hii.
Yes. Yes. Ndio.
Usikojee ate mtu akuje apige magoti mbele yako.
Ndio.
Unajua kile kitafanyika, si magoti atapiga.
Yes. Yes.
Kile kitafanyika, kile kitafanyika ni kile walikuwa wanakufanyia, kile walikuwa wanakufanyia.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Oh mama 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 mama.
Rakatokoro sasa.
Yeah.
Eh.
Kila walikuwa wanakufanyia.
Ndio. Ndio.
Sikia, wakiona haijafaulu mwaka huu, watakuja kutafuta Mungu wako.
Yes. Yes.
Yeah. Yeah. Nasema leo kwa jina la Yesu, nasema leo, pokea, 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 pokea kazi yako, pokea, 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 pokea biashara, pokea, pokea, pokea kazi yako, pokea uponyaji, pokea mtoto, pokea kipawa, pokea visa, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi. Nyakua, nyakua kazi yako, nyakua, nyakua bwana yako, nyakua, hey, nyakua. Sema leo na nyakua kilisho fungwa na fungua leo, leo kinarudi, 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 kinarudi. My God anajua shida yako, anajua shida yako, anajua umasikini, anajua. My God anajua wewe ni tajiri. Leo utajiri yako ishuke, ishuke. Pokea, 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 pokea uponyaji, pokea afya yako, pokea ploti yako, pokea gari yako, shamba yako, visa yako, nyakua, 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 nyakua kilisho ibiwa kinarudi, kinarudi. Yesu hey, hey, anajua shida, anajua umasikini, anajua shida yako, anajua, anajua. Muinuliwe, mubarikiwe na watoto, mubarikiwe na wazee, mubarikiwe na watoto, mubarikiwe. Shamba yenu ibarikiwe, kwenyu kubarikiwe. Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, barikiwa. Kakamega, Bungoma, barikiwa. Obama, wabarikiwe. Kisumu, Western, Nyanza, Nyanza, Eastern, Northeastern, Coast, Nairobi, Nairobi for Jesus, Nairobi for Jesus. Mubarikiwe kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kibali, pokea. Mungu anajua tabu yako na Mungu anajua umasikini yako. Kuna watu ya kundi ya shetani ambao walikataa wewe ubarikiwe, lakini Mungu amesema anaye ufunguo wa kufunga na kufungua, Amesema kile nimefunga hakuna wa kufungua, na kile nimefungua hakuna wa kufunga.
Yes.
Na nitafanya maadui wenyu wakuje wapige magoti mbele yenyu, ndio wajue ya kwamba ni mimi nilikuita na nikakuchagua.
Ndio. Yes.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee maushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanisikiza.
Tunakusikiza.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Joshua Saruni Oleshongo. Ninatoka kaunti ya Narok, mahali panaitwa Nairobi Angara. Nafikiri kama kuna moja, mbili, tatu hapa wanajua ni wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni siku yangu ya pili kuingia katika kanisa hili,
Ndio.
na nilipohudhuria Jumapili iliyopita, mimi niliona maajabu ambayo singefikiria kwamba naweza kukutana naye. Nilikuwa nimeumwa na kichwa hiki kwa muda wa zaidi ya miaka 10,
Miaka 10.
na nilipokuja mbele ya mchungaji kunishika tu kichwa namna hii, sababu ilikuwa inaniuma na kulia mlio wa taa iliyojulikana tililemp,
Ati?
taa ya tililemp vile ambaye ilikuwa nasikika ukiweka pumzi inasemaje? Inasema shh. Ukiweka ile taa pumzi ili iweze kupata nguvu ya kuwaka, inasema nini? Inasema shh. Na nilipoendea pasta hapa nikaomba yeye shida, alishika mimi hapa mahali ambaye mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kufinya ikiwaka, sababu ikianza kuwaka nawaka kama moto. Alafu wakati ambaye nilishika hapa nikasikia kitu kama kitu ambaye ya kupoa, ya kupoa, na kurudi kupoa.
Amen. Amen.
Nilipopata mafuta ambaye ningelipata hiyo mafuta niwekewa kwa karai niingie ndani nioge nayo mwili yote, kwa sababu nilisikia hata ile unyonge wa mguu ambaye inasema kauka kama senge inaanza kurekebika.
Oh.
Yeremia 33 mstari wa 3 inasema aje?
Aje.
Nitafute, kwa sababu nimekuja kumtafuta anayesema niita.
Ndio.
Kwa sababu, kwa nini nikatikiwe? Kwa nini nikatikiwe kusema vile ambayo Mungu amenitendea mema? Bwana asifiwe.
Hautakatikiwa. Amen.
Kwa hivyo Mungu anaponya kulingana na vile ambayo mimi najisikia mwenyewe, vile ambayo sasa kichwa iko wazi sasa, ilikuwa imefungana na sasa hata usingizi sikuwa nimepata. Kuanzia siku hiyo ninaamshwa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mwanaume alikuwa na ugonjwa ya kansa, na baada ya kuombewa kansa sasa amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ainuliwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa David Kahumbu, nimetoka Nyahururu. Nilikuja wakati mmoja hapa nikiwa mgonjwa. Nilikuwa nimepigwa scan kwa shingo, ikasemekana ni kansa. Nikaenda hospitali mbili, nikaenda Nakuru, nikaenda Eldoret. Ikawa mambo ni hayo hayo.
ya kwamba lazima nifanye operation. Nawaambia hivi ndugu na dada, muamini Mungu pahali ulipo, amini Mungu wa Jesus Winner.
Amen.
Mimi nilipokuja hapa nikaleta hizo picha kwa pastor, akaziangalia. Roho wa Mungu ulipitia pastor, akasema hakuna operation itafanywa, toka mbele uombewe. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilipakwa mafuta shingo hii, hata zile vitu zilikuwa zimevimba hapa hakuna sasa,
Ziliisha kabisa.
ziliisha Pastor, ziliisha na
Zilienda wapi?
zilirudi kwa shetani kupitia maombi ya hapa. Sasa mimi ni mzima,
Amen. Kansa imeisha.
zimeisha kabisa. Mimi nililetwa na rafiki yangu, mimi natoka Nyahururu, na rafiki yangu akaniambia, wewe bado unahangaika na hii magonjwa yako, twende Jesus Winner Nairobi. Alinishika mkono akanilete hapa, na kwa bahati ya Mungu pastor, nikikaa huko akaniona tu akasema, we mzee simama.
Roho wa Mungu akasema, we mzee simama.
Ni Roho wa Mungu anasema, mzee simama.
Mara ya kwanza tu, na watu walikuwa wengi.
Mara ya kwanza walikuwa hata zaidi ya hawa, na pastor akasema, Roho wa Mungu akasema, mzee simama.
Ukasimama.
Nikasimama. Atikuja na makaratasi mimi nabebana ile ya kwenda operation. Pastor akasema, wewe wacha. Na basi niliombewa, nikarudi nyumbani Nyahururu, nikapewa mafuta, nikaambiwa paka hii mafuta wakati unalala. Nilikuwa nikilala tu na kushikashika shingo hivi, nataka kujinyonga, na mimi sisikii kitu. Iliisha. Ni asante, na Mungu aendelee kutubariki kupitia Jesus Winner.
Amen. Asante sana.
Asante.
Asante sana mzee. Mungu akubariki sana.
Tena kuna huyu mama alikuwa amekaa zaidi ya miaka 10 bila mtoto. Sasa anashuhudia ushindi wa Bwana na amepokea mtoto katika jina la Yesu Kristo. Hawa ni baadhi ya wale Mungu amekuwa akibariki na Mungu ametenda makubwa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Faith, nimeokoka. Kwanza ni kuomba Mungu msamaha kwa kukalia ushuhuda. Nikiingia mahali hapa, nilikuwa nimekaa kwa ndoa miaka 10 na sikuwa na mtoto. Nilikuja hapa, Roho wa Mungu kupitia pasta akasema Mungu atakuja kunibariki na mtoto wa msichana. Leo hii nimekuja kumshukuru Mungu na kuinua jina lake, maana hiyo nini ilitimia after 10 years.
After 10 years. Na ndo huyu sasa. Na ni msichana.
Ni msichana anaitwa Blessing Wanjiru.
Anaitwa nani? Amen.
Amen. Nasema sifa zote na shukrani zikamrudie Mungu wa Jesus Winner.
Amen.
Amen.
Mtazamaji wangu, naona Mungu anatenda. Ningetaka sana niombe na wewe, na ninakualika hapa kwetu Jumanne na Jumatano kuja kanisani, na kesho nimekualika kuja, naenda kuombea mafamilia ambaye wamelaaniwa waweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako ufalme, ukaweza kumuosha na kumtakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba ukombozi, naomba wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale hawana kazi naombea nchi ya Kenya Baba ikaweza kupona. Tunaombea ufalme kila familia, kila mapepo ambayo inaleta kinyume na watoto wako Baba, tunaikemea na kuilani katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukombozi na neema yako juu ya watoto wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.